Hello guys, how are you doing? Good morning, good afternoon, good evening. Inalingana unani watch ukiwa maeneo gani, ukiwa kwa nchi gani. And so my good people, today is another day, a good day God has given to us. And so welcome to my channel. Guys, please subscribe, like and comment. Sitachoka kuwauliza, maana we have to grow. Yeah. And so guys, twende kwa Senior Dave TV ambaye bado anapigwa vita. Unajua sometimes kwa maisha unaweza kaa chini ujiulize, mbona huyu mtu ananipiga vita? Kuna mahali nilimkosea? Kuna mahali nilikosea familia yake? Kuna mahali nilikosea mtoto wake? Kuna mahali nilikosea wazazi wake? Or what is it? Na huyu mwenye anakufight, mnatoka area moja, kaunti moja, kijiji moja, ama relation iko wapi? Mbona akupige vita? You have to ask yourself some questions. But mimi nimekaa chini nikatafakari, nikajiita mikutano, nikakuja kupata ya kwamba wale ambao wanapiga Senior Dave vita, wale ambao wanaongoza kwa kupiga Senior Dave vita, hata si kabila ya Senior Dave, si kabila ya Senior Dave. Na nimekuja kujua ni katabia tu fulani ka hiyo jamii. Watu wenye wanapiga Senior Dave vita ni Waluhya, nao ndio wanaongoza kwa kupiga Senior Dave vita. I'm saying like a Luhya because I'm a Luhya, I know. I know these Waluyas, I know them very well. I know them very well. Mwanzo mwanzo niliwaambia nilikuwa nafikiria Exposinga ni Mkikuyu. So niliishi kusema kwani Mkikuyu mbona anapiga Mkikuyu mwenzake vita? Ndio nimekuja kujua ya kwamba Exposinga ni Mluhya, Mluhya mwenzangu ambao wamegwamilia mila. Ambao hata hawezi saidia wazazi wakiwa hai. Anangoja mzazi akufe ndiye amjengee sakati na anaendesha gari. Before ajenge hata hiyo nyumba yake, si angekumbuka mzazi kwanza. So hawa jamaa ndio wanapiga Senior Dave vita. Exposinga, Dande. Dande ni Mluhya, Exposinga ni Mluhya, Doreen ni Mluhya. Na pia kuna Waluhya wengine kwa hiyo group. Hao ndio wanaongoza kupiga Senior Dave vita. Na si uongo. And I'm saying this without any apology. Shida ya Waluhya ni moja. Hawatakagi mtu aendelee. Hiyo nani kitu iko. Mluhya akianza kufanya kazi yake na ashindwe, akose kuimaliza, ataanza kupiga yule ambaye anataka kuendelea so that arudi chini kama yeye, asiende to the next level. Mluhya atakangi. Anatakaga tu kama ni yeye kufanikiwa, ni yeye tu. Hatakangi mtu mwingine, ni yeye tu. You know? Mluhya hatakangi kuona mtu mwingine akisaidika. Anajulizanga, mbona si mimi? Kwa nini sio mimi nisaidike? Mbona hiyo pesa inatoka Gulf kwa mama wa Gulf wakipea Senior Dave? Mbona hiyo pesa hifikii mimi inafikia Dave? Why? Hao ni Waluhya.
Wako na machungu, wako na wivu mbaya ingine hata Waluhya. So you can imagine Waluhya wana fight Senior Dave, a Kikuyu man. Hawana ukoo wote. Yaani unajua Mluhya akiandikwa kazi mahali na afutwe, anasikianga vibaya. Kwanza anaongeanga vibaya penye alitoka. Oh, hata huyo boss hakuwa ananilipa, huyo boss hata chakula anunui, huyo boss hata ukimwomba kitu hawezi kupea. Yaani unaanza kuongea uchafu penye ulitoka, penye ulikuwa unakulia. Hiyo ndio shida. Dande alikuwa anafanya kazi kwa Senior Dave. Na Senior Dave ndiye alimtoa kwa streets akiwa jambazi, akikula bibi ya Jerry. Leo hii wakati alifutwa kazi, kamgeuka. Maana anaona vile Senior Dave anaendelea, na yeye tangu atoke huko ako tu stagnant, hafanyi, hana lolote, hana lolote, hana chochote. Dande mwenye ameishi kudiemu wa mama Gulf wamtumie sapa. No wonder. That's why I'm telling you, Luhyas wako na tabia hiyo. Na mimi siwezi washikia bond kwa sababu mimi ni Mluhya na nawajua. Mtu akiona unafanikiwa, anaanza kufikiria vile atakurudisha chini. Anaanza kufikiria vile atakurudisha chini. Mtu kama Exposinga ni Mluhya na ana fight wa wachungaji. Uluhya mingi kwa kichwa. Na mimi siwezi tetea mtu. Mtu akifanya tu makosa unamwambia unafanya makosa. Uluhya mingi ndani. That's very bad. Very bad. Very bad. Hata nashangaa Doreen, mwanamke tu mwenye inafaa kuwa at least ana support, pia anarusha mawe. Mimi msiniingize kwa roho mbaya zenu, roho chafu. Mimi familia yangu si ile ya watu wa wivu. No. If you have a heart of helping others, yuko no mlango. Hiyo ni wito. You have to do so. Sio kupiga mwingine vita. Unaona vile wanapiga wengine vita, wanapiga Senior Dave vita, wanapiga Trukei vita. Kuna kitu uliona wako nacho kweli? Kuna kitu mliona wako nacho kwa boma zao? Na wanaongea unaweza fikiria wanaoni maduka. Hata tu unafikiri wanaoni ka kiosk. Hakuna kitu. Hakuna. Hakuna. Dande ameishi kuomba school fees hapo kwa mtandao. Lakini yako tu pepe pepe kwa Senior Dave, pepe pepe. Eh? Kuna siku niliona Doreen anachangisha pesa, sijui majambazi wamemvamia sijui wapi. So you are acting. You are acting. Dande alisema they are acting, they were acting. Sasa meno uko nayo, sasa mlikuwa mna act aje? Na uko na meno. It means what you are doing was the real thing. Mkifutwa kazi, kaeni chini, mjifanyie kazi zenu. Wacheni kutafuta vile mtaangusha wale ambao mlikuwa mnafanyia kazi. Wacheni kutafuta vile ambavyo mtafanya pale mahali pa kazi pachafuke. Eh? Paanze kuitwa majina. No, we cannot do that. Hatuwezi hiyo, hatuwezi, mnaelekea pabaya.
Pahali penye ulitafutia ile inwea yako ya kwanza yenye iko kwa mwili ndio penye unaenda kupupu. No, badilisheni tabia. Waluhya wenzangu, exposinga Dande Doreen. Ah, badilisheni tabia. Hamwelekei pazuri. No. Eh? No. Kweni na roho safi bwana. Hapana. Eh.